OSTV kwa ajili yako.
Yes, another beautiful day kama kawa, God ametubless, tunakutana kusomana hapa kupitia mchongo unaofahamika kwa jina la Info Quick kupitia channel yako kale ya Kinyamwezi inayofahamika kwa jina la OSTV Tanzania. Fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate information zote za siasa, jamii, uchumi na vitu kaa hizo, bila kusahau michezo, au sio? Na hapa unapokea information za entertainment nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mchongo unaofahamika kwa jina la Info Quick. Mimi naitwa Professional Info Quick Taina Mohawa Hunter Das Maswag name. Story ambayo mimi niko nazo ni nyingi sana, na story ya kwanza, urafiki wa Drizzy Drake na DJ Khaled sio kuisha leo wala kesho. Hii imekuja kutokana na mkali kutokea Toronto, Canada, mzee baba wa kuitwa Champagne Papi aka Drake kumpa zawadi ya cheni mshikaji wake DJ Khaled, na cheni hiyo imetengenezwa kwa madini ya dhahabu na almasi na imetengenezwa kwa kidani ambacho kina logo ya funguo, picha ya simba na picha ya bundi, kuonyesha urafiki wa lebo zao mbili, yani lebo ya DJ Khaled, nazungumzia With the Best Music, na lebo ya Ovyo ya Mnyamwezi Drizzy Drake. So wawili hao ni kukumbusha wameshafanya kazi mwaka huu hapa 2020, kazi za pamoja ambazo zinamilikiwa na DJ Khaled. Ya kwanza inafahamika kwa jina la Pop Star na nyingine inaitwa Greece, na zote zimefanya poa na kusumbua kupitia Billboard Hot 100. Na kingine cha kujazia ni kwamba DJ Khaled anatarajiwa kuja na albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Khaled Khaled. Hiyo ni story ya kwanza kupitia Info Quick ya OSTV Tanzania, ishi nayo. Story ya pili inamuhusu bidada anayofahamika kwa jina la Alicia Keys. Bana amewashukuru mashabiki wake kwa kumpatia support na kufanya albamu yake Alicia kutengeneza historia mpya katika maisha yake ya music, yani career yake ya music, au sio? Bidada Alicia Keys ana albamu yake inayofahamika kwa jina la Alicia na ndani yake kuna tracklist 15 na ngoma ambazo zinapatikana humo, mojawapo ameshirikishwa mkali kutokea kipande cha East Africa Tanzania anaofahamika kwa jina la Serikali na Wazazi plus Vet kama Nasib Abdul, ila mimi na wewe tunamfahamu kwa jina la Diamond Platnumz. Na hii ndio historia ambayo bidada Alicia Keys ameitengeneza kupitia albamu yake ya Alicia. Historia ya kwanza imekuwa mara 8 kuwa namba 1 kupitia chati ya Top R&B album, na historia ya pili imemtengenezea mara 8 kuwa album katika top 5 ya Billboard Hot 200, na historia ya tatu kuwa albamu yenye mauzo ya juu kwa wiki ya kwanza kwa wanawake kwa upande wa wasanii wa R&B kwa mwaka 2020, na historia ya nne kuwa na ngoma mbili ambazo zimepata mauzo ya kupewa cheti cha gold. Shanisoma, na hizo ngoma mbili zinatokea kupitia albamu hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo ni good news, inabidi uishi nayo. Bana, story nyingine ambayo ina trend this time around upande wa entertainment ni kuhusiana na BET. BET ni tuzo, lakini pia ni platform ambayo inatoa heshima kwa watu weusi, na ile ilianzishwa mara baada ya kuona watu weusi wanabaguliwa kupitia tuzo mbalimbali duniani kama Grammy na tuzo nyingine. So ikaanzishwa hii BET, na BET inasimama kwa kirefu cha Black Entertainment Television. So this time around wametoa vipengele vya tuzo za mwaka huu hapa 2020 zinazofahamika kwa jina la BET Hip Hop Award, na nataka nikutajie tu vipengele ambavyo mara nyingi waga vinaleta utata sana au vipengele vigumu. Katika moja ya vipengele vigumu, kipengele cha Hip Hop Artist of the Year. Katika kipengele hiki hapa cha Hip Hop Artist of the Year yupo jamaa anaitwa DaBaby, yupo Drizzy Drake, yupo Future, yupo Lil Baby, yupo bidada kuitwa Megan Thee Stallion, lakini pia yupo Mnyamwezi anaitwa Roddy Ricch. Na kipengele kingine ambacho kinaletaga utata ni Best Hip Hop Video. Hapa yupo DaBaby kupitia kazi yake ya Pop, yupo DaBaby pia akiwa amefanya kazi na Roddy Ricch kupitia kazi yao inayofahamika kwa jina la Rockstar. Yupo Mnyamwezi kutokea Toronto, Canada, Drake kupitia kazi yake ya To See Slide. Yupo Mnyamwezi anaitwa Future akiwa ameshirikiana na Drizzy Drake, kazi yao inafahamika kwa jina la Life is Good. Yupo Mnyamwezi anafahamika kwa jina la Lil Baby kupitia kazi yake inafahamika kwa jina la The Bigger Picture, lakini pia yupo Mnyamwezi anafahamika kwa jina la Roddy Ricch kupitia kazi yake inafahamika kwa jina la The Box. Nataka nikusanue kupitia kipengele kingine ambacho watu wanatoleaga macho, ni kipengele cha Song of the Year. Katika kipengele cha Song of the Year ipo kazi inafahamika kwa jina la BOP au Bop. Hii bana inamilikiwa na Mnyamwezi anafahamika kwa jina la DaBaby. Ipo kazi inafahamika kwa jina la Life is Good ya Mnyamwezi anafahamika kwa jina la Future. Ipo kazi inafahamika kwa jina la Rockstar inamilikiwa na Mnyamwezi anafahamika kwa jina la DaBaby akiwa amemshirikisha Roddy Ricch. Ipo kazi inafahamika kwa jina la Savage, hii ni version ya remix inamilikiwa na Megan Thee Stallion akiwa amemshirikisha Beyonce, lakini pia ipo kazi ya The Box inamilikiwa na Roddy Ricch. Na pia nataka nikuongezee kukusanua kwamba kupitia tuzo za mwaka huu za BET Hip Hop Award, Mnyamwezi wa kuitwa DaBaby ameongoza kuwa kwenye vipengele vingi na amekuwa katika vipengele 12, huku akifuatiwa na Mnyamwezi anaofahamika kwa jina la Roddy Ricch akiwa katika vipengele 11. Hizo ndio baadhi ya vipengele ambavyo vinapatikana kupitia tuzo za BET Hip Hop Music Award kwa mwaka huu hapa 2020. Mimi naitwa Professional Info Quick Time Mohawa Hunter. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupitia channel yako pendwa ya Kinyamwezi naizungumzia OSTV Tanzania. Till next time, bye bye. Till
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.